Najua ndio vipi tena, tusubiri hivi kidogo. Haina shida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat wa ba'd. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Alhaj Othman Masoud, Mheshimiwa Rais wa Muassasatu Al-Hikma Al-Khairiyya Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdali, Mheshimiwa Sheikh wetu Sheikh Abdullah Ndauga mwenyekiti, mkuu wetu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nukhba min al-ulama wal-hadiruna jami'an, niseme kwa niaba ya Rais wa Muassasatu Al-Hikma washukuruni sana. Bado halijatokea katika ulimwengu kwa Muassasatu Al-Hikma kutuandalia musabaka ambao ukiuangalia bimustawa al-alam, pamoja ya kuwa unafanywa bimustawa Afrika, lakini ukiuangalia unawakilisha ulimwengu kwa ule ukubwa wake. Katika itifaki zetu huko katika mustawa Afrika, lakini ukiuangalia kwa sura yake, namna musabaka unavyopeleka message, unaiwakilisha nchi katika namna kubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa hudhuri yenu kufanikisha jambo hili, na Al-Hikma siku zote itaendelea. Leo Sheikh Nuruddin Kishki amekuja na mpya ile 1 kwa 10, alhasanatu bi'ashrin amthaliha, na kila mwaka anatuletea mpya. Kijana huyu Mwenyezi Mungu amuhifadhi sana. Najua fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, tumuombee sana dua. Anaweza akatupiwa mawe, madongwe hapa na pale, tumuombee dua. Lakini mimi nimpe zawadi ya bwana mkubwa yule alisema katika maneno mengi, lakini nichukue beti tatu mbili. Alisema, isbir ala kaidi alhasudi fa inna sabraka qatilu, innaru ta'kulu ba'daha idha lam tajid ma ta'kulu. Akaendelea akasema mengi, aendelee kusubiri, na kwa kuwa anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ataendelea kumhifadhi. Na sisi Temeke tumebarikiwa sana. Mpogolo anatamani uwanja wa Mkapa ungekuwa Ilala, lakini kitu mustahili, hakiwezekani. Ndio mpango wa Mwenyezi Mungu, ameweka Temeke, uwanja wa maonyesho ameweka Sabasaba. Wa kathiru min alulama yaishuna fi wilayati Temeke. Utaki ustaki ndivyo ilivyo. Ina wanawazuoni wengi wilaya ya Temeke. Kwa hiyo ni baraka kubwa. Na mtoto huyu Sheikh Nuruddin Ibn al-Azhar Sharif na Markaz al-Islami al-Masri iko Temeke. Kuna kheri nyingi katika wilaya hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumuhifadhi. Lakini mwisho niseme kwa niaba ya Mufti Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa Mufti ametuandalia dua kubwa ya kimataifa, dua kwa ajili ya kuwaombea wanawazuoni wetu waliotangulia katika nchi hii na nchi nyingine mbalimbali za Afrika, kwa maana ya mamufti, mashehe mbalimbali ambao wametumika katika nchi hii, dua ambayo Itafanyika kwa siku tatu mfululizo, tarehe 22, 23 na 24. Na mimi nikiwa kama mratibu mkuu wa dua hiyo, na waalikeni sana pale msikiti wa Muhammad Sadis BAKWATA makao makuu, ambapo pia ni dua ambayo ataombewa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, naye pia anatarajiwa kuhudhuria tarehe 23, lakini pia tarehe 24 ambayo ni kilele, tunamtarajia pia Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi pia kuhudhuria. Kwa hiyo sisi kama mashehe, kwa sababu tunawarehemu, tunawaombea dua, na sala la dua nadhani tunakubaliana, dua lil amwati, wote tunakubaliana, pengine tunatofautiana katika kaifia, lakini kaifia tutakayoitumia sisi tutatawasal kwa hii 1 kwa 10 tutaitumia kama walivyokwenda Shafiia tutaitumia, na ikimpendeza Sheikh Tahabani na Sheikh Pole waje watuhitimishie siku hiyo, kwa maana wawasilishe ile Allahumma awsil thawaba dhalik. Sheikh Taha, karibu sana, uje uwasilishe kwa mashehe zetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tarehe 22, 23 na 24 BAKWATA makao makuu kwa ajili ya kwa dua hiyo kubwa. Tunawashukuruni nyote. Lam yashkurillah man lam yashkurin nas, hajamshukuru Mwenyezi Mungu yule ambaye hajaweza kuwashukuru watu. Asanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.